The senior PCC Pastoral Care Council nthĩnĩ wa core level. Isu nĩyo. Ve ũmwe ndekwona. Aiva. Ĩũka. Ũka Patrick. Kanisa athayu mwene. Mũthũkũmi amina kũtũmwa. Tondũ Lieutenant Stephen na Monica na ala angĩ maybe mathũkũma vaa, methĩaa PCC. PCC ĩno yĩ kĩtumi nthĩnĩ wa kanisa. Ĩsu nĩyo injini. Lakini vai ũndũ meka vate mũthũkũmi. Haleluya. Nzama ĩsu ti ya ũvĩtũkwa. Ĩsu yu, ĩsu nĩyo council ya mũsyĩ ũũ wa Kathekani. Thank you mũno. Na nĩona yĩka Patrick, ano nĩsĩ Patrick. Nĩona yĩkalanga vaasa, ndiĩsĩ ũyĩkalanga vaasa nĩkĩ. Amen. Saimeya, thank you. Ngai akũathime. YP, Ngai akũathime. Inya waitũ, Ngai akũathime. Ndiũ nĩona wĩna ĩlata yĩ yakwa, ndiĩsĩ tũũnenga yake. Amen. Ngai akũathime. Ngai akũathime. Amen. Ngai akũathime. Amen. Amen. Na ĩndĩ ũkaiva ĩndĩ yu. Ĩkanisa saa ingĩ yanangaa ĩvinda yĩasa kũtinda kaũ, kyaũ, kyaũ, lakini kĩu tikyo twĩtĩwe. Twĩtĩwe tũtethye wĩa wa Ngai. Ũndũ Yesũ nĩwũkĩte. Ĩkanisa yĩkethĩwe yĩte na mũsimamo. Athũkũmi asu ma Ngai, Ngai amũathime na aimwĩka nesa. Asante, athimwai mũno nĩ Ngai. Asante mũno. Na voyai nĩ kenda kanisa yĩathimwe. Nĩenda kũtũngĩa athũkũmi ma Ngai asu mũvea nũndũ wa kũthokya endwa athũkũmi ma Ngai ala tũthũkũmaa namo mũũndanĩ wa Asa.
Kanisa wakwa wĩ mũnene w'o. Na twĩ aingĩ. Kwoou tũtindo hamwe maendeeete. Yeah, twĩ na holic. Ũlonzũvĩa.
O nakwa nĩngũvoya kĩthito kyu ngongelange. Nĩnatwĩe nĩ CS na nĩnauma vu, nĩneekĩwa mũliki. Na nũndũ Ngai nũnonie nĩtoetye, nĩngũthũkũma.
Amen. Ĩka ũu, eka ũmunikie ĩla ũngamĩa ala angĩ nũndũ wa masaa. Nakwa ndikewe nĩ Abisada kanenga nafasi yĩngĩ. Asante mũseo. Asante. Ndio, thank you. Ti nĩtawa Meya Mũnyao Gideon. Nĩ mũthũkũmi wa Ngai. Twĩthĩawa tũithũkũma vamwe na athũkũmi aa ma Ngai vamwe na PCC ya kĩkalo kĩĩ na syĩkalo ila ingĩ. Kwoou Ngai nĩamũathime na aimwĩka nesa. Amen. Thank you.
Asante. Mwĩai ataĩwe. Nĩasya kwa ndaĩa ya Klĩsto, o ĩla ũnewa jukumu, atha nũndũ kwĩka umĩla mĩtũkĩ nĩ kenda tũsembany'e na masaa na wĩtha wĩ ũseo. Na yu kũneena ũtwone yuthi na mayuma tũyona amwaitũ, na vau katĩkatĩ nĩveũlika somo la Bibilia. Kwoou moke.
Ngai maũndũ ala wĩkĩte ũkamũlilikanasya ĩla wakwatwa nĩ thĩna. Na ndũkethĩwe na w'o ũitavya Ngai, Ngai, nĩ nthĩnĩ wa ũwau ũyũ, nĩ nthĩnĩ wa thĩnanĩ ũũ. Ngai nata nĩkwĩkĩte, mwa lilikana ũndũ ndethetye wĩa waku. Tũtethye wĩa wa Ngai tũte na ũseleke nĩ kenda Ngai akatũĩve. Sorry.
Twisoma ivukuni ya Asumbi wa Mbee. Asumbi wa Mbee, kilungu ni cha 13, mũsoa wa 8 kũvika wa 15. Asumbi wa Mbee, kilungu cha 13, mũsoa wa 8 kũvika wa 15. Wafalme wa Kwanza, kifungu ni cha 13, mstari wa 8 hadi wa 15. First Kings chapter 13, verses 8 to 15. Na vinyanĩ wa Ngai nĩngũvikia kusoma. Neno la Mungu linasema hivi: Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, "Ujaponipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula, wala sitakunywa maji mahali hapa. Maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, 'Usile chakula chochote, wala usinywe maji, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia.'" Basi akaenda zake kwa njia nyingine, wala hakurudi kwa njia ile aliyoijia Betheli. Basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli, na wanawe wakamwendea wakamwambia kila neno alilolitenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli, na maneno aliyomwambia mfalme. Hayo naye walimwambia baba yao. Baba yao akawaambia, "Amekwenda zake kwa njia ipi?" Kwa maana wanawe walikuwa wameiona njia ile aliyoiendea yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda. Akawaambia wanawe, "Nitandikieni punda." Wakamtandikia punda, naye akampanda. Akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaloni. Akamwambia, "Je, wewe ndiwe yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda?" Akamwambia, "Mimi ndiye." Akamwambia, "Karibu kwangu nyumbani ule chakula." Na hilo ndilo neno la Bwana. Amen.
Niacheni niende wapi nikahubiri Injili jameni, niacheni niende wapi nikahubiri Injili. Niacheni niende wapi nikahubiri Injili jameni, niacheni niende wapi nikahubiri niacheni niende
Injili jamani, oh, nikahubiri Injili
jameni, niacheni niende wapi
nikahubiri Injili, oh, niacheni niende nikahubiri Injili.
wapi
Ya Ngai ĩtaĩwe. Amen. Ni ĩvinda ĩseo, ni wakati mzuri ambao tunaenda kupata chakula cha roho zetu katika wakati huu. Hii ni ĩvinda ĩseo ya kũathĩw'a kya kũya kya kĩvevanĩ. Nĩenda ũthokya kĩla ũmwe nĩ kenda twĩthĩwe twĩ mũamba tũithi kũaa lĩu ũũ kana kĩmũtũ kĩĩ kya thayũ. Ninamuomba mtumishi wa Mungu Captain Stephen, njoo ili uombe kwa ajili ya neno.
Tuombe. Jehova na Baba wetu, katika jina lako, wakati mzuri Jehova, tunaenda kushiriki pamoja chakula cha kiroho. Tayari Mpanzi amesimama katika madhabahu haya, na mweka mikono mwako Mungu, unapoenda kunena nasi, nasi tunapokuwa chini ya usemi wake, tupe kulipokea ile neno likaweza kuwatusaidia katika maisha. Utumie jinsi upendavyo, maana umemwandaa. Katika jina lako tumeomba.
Amen. Mhubiri ni mmoja aliangalia umati washirika mwili wa Kristo na akaambia washirika wainue Biblia zao. Kama vile nataka nikwambie, inua Biblia yako. Hebu inua Biblia yako kama iko. We. Hey. Thank you so much, mtumishi wa Mungu. Hebu inua vizuri. Yes, asanteni sana. Thank you. Alipowaambia hivyo, akawaambia waweke katika vichwa zao. Hebu weka Biblia pia itoke katika mkono wako. Hebu iwekelee juu ya kichwa chako. Yes. Akasema hivi, watu wengi wana Biblia mikononi, katika mikono yao Biblia hubeba kila siku na haijatoka hapo. Akasema pia Biblia katika kichwa, wengi wanafahamu Biblia, mistari ya Biblia, they can even challenge you katika Biblia, lakini imekwama hapo, hawajaimeza ili ilete ugeuzo. Haleluya! Nami ninakusihi, hiyo Biblia kama iko hapa, kama unaijua, unaielewa vizuri, lakini haujaimeza, maana haistahili kukaa hapa. This is just the knowledge ambayo kunayo Biblia, lakini inastahili uimeze, ingie ndani ili ikuunde upate kuitwa mtoto wa Mungu. Haleluya! Kwa hivyo utangulizi wangu ni meza Biblia isikwame katika akili yako. Katika Biblia ambao ni mwongozo ambao tunapewa na Mungu, inatuelekeza kile ambacho tunastahili kufanya na kile ambacho hatustahili kufanya, kile tunastahili tufanye na kile ambacho hatustahili tufanye, ili tumpendeze Mungu. Na katika maandiko ambayo tumesomewa kutoka katika First Kings, wale ambao wakuwa karibu nasi, Wafalme wa Kwanza 13, msomaji amesoma kuanzia ule mstari wa 8 na akaendelea kufika 15. Though nitaguza hiyo mistari pia ya chini kidogo.
Lakini sasa Bwana anataka kunena nasi katika kifungu hiki. Na nataka niweke kichwa ambacho tunajenga mwili ni usipumzike. Usijaribu kupumzika katika safari hii. Haleluya. Taifa la Israeli lilipogawanyika mara mbili, mataifa 10 na mataifa mawili, Northern and also Southern kingdoms. Makabila ambayo ni 10 walipokuwa katika ule ufalme wao, yule mfalme aliweka miungu na akawaambia, hakuna haja ya kwenda Jerusalem kuomba. Hii ndiyo miungu ambayo tunaomba, ndiyo miungu ambayo ilitushughulikia. Akawakataza. Na neno hilo alikumpendeza Mungu, neno hilo likaumiza Mungu. Ni kwa sababu Mungu glory yake si ya kushare na kitu kingine. Yeye ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Haleluya. Na Mungu akatuma mtu wake anaitwa mtu wa Mungu. Hatuoni hapa kama ni reverend, hatuoni kama ni bishop, hatuoni kama ni nani. Mtu wake, mtu wa Mungu. Mungu anaweza kutumia yeyote. Akamwambia enda. Akatuma kutoka kule Betheli, akamwambia enda kule, akatoka kule Juda, akaambiwa enda kule Betheli na upeleke ujumbe huu katika madhabahu hekaluni, na useme ujumbe huu kwa nguvu kutoka nje, na useme kwa sauti kubwa, e madhabahu, e madhabahu. Ukisoma utaona ule ujumbe ambao mtu wa Mungu alipewa. Na Mungu akamwambia, sikiliza vizuri, tafadhali, ukienda na ufanye hayo, usile chakula huko na usinywe maji huko, na usirudie ile njia ambayo umeiendea, rudia njia ingine. Haleluya. Ndio nasema Mungu anatupatia instructions tukiwa katika safari hii, maana Mungu mwenyewe ndiye alianza safari katika maisha yetu, na hatujui njia, bila yeye tunapotea. Watumishi wa Mungu tunapewa instructions ili tufuate, tufanye mapenzi yake Mungu. Na alipofika alimpata mfalme anaendelea na kufanya yale mambo ambayo kuhani angefanya, mambo anatoa huduma kule hekaluni. Na alipomuona akasema, mkamateni, muondoeni. Na mahali hapo huwa ninashikwa na uoga. Usilale, usitembelewe. Nimesema mahali hapo pananipa uoga saa ingine. Mungu anapokutuma mtumishi wake, kumbe huwa anasimama pamoja naye. Mfalme aliponyosha mkono wake, mkamateni, mkono ulikauka hivyo, na ukawa hivyo, na ukakaa hivyo, mpaka mfalme akamwambia mtu wa Mungu, niombee nirudishiwe mkono wangu. Na akamwombea na akarudishiwa mkono wake.
Haleluya. Na baada ya hayo mfalme akaona hapa kuna utofauti, sio kawaida, na akamwambia mtu wa Mungu, nataka nikuheshimu. I want to reward you. Nataka nikupe zawadi, nataka nikukaribishe, nataka nikupe. Lakini mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu akamwambia, hapana, usinisihi nifanye hivyo, ni kwa sababu nimeonywa, nimeambiwa na Mungu nisije nikala chakula, nisije nikanywa maji, na nisirudie ile njia ambayo nimekujia. Haleluya. Na mtu wa Mungu akamheshimu Mungu, na alipomaliza hiyo akaanza safari yake ya kurudi, na akaenda na akafikia mahali akapumzika. Na hapo ndio neno kuu ambalo ni ya siku ya leo, usipumzike katika safari hii, usipumzike. Haleluya. Basi kulikuwa na nabii mzee, nabii, Biblia inamuita hivyo nabii mzee, ambaye alikuwa akikaa huko katika eneo hiyo kule Bethel, na nafikiria watoto wake walikuwa katika shughuli hiyo, wakampelekea ujumbe kwa haraka, wakamuelezea kile ambacho kimefanyika. Haleluya, haleluya. Kanisa la Mungu, wapendwa ambao tuko katika safari hii, maana tunaelekea nyumbani, nataka nirudie theme, usipumzike, nabii mzee ako nyuma yako. Usijaribu kupumzika, don't think everything is okay. Nabii mzee wa uongo ako nyuma yako, anataka kukurudisha nyuma. Mtu wa Mungu ambaye alibeba ujumbe wa Mungu, maana ujumbe si wake, nguvu si zake, amepewa instructions. Mtu wa Mungu aliyefanya mambo makubwa hayo, lakini hakufika nyumbani. Haleluya. Mtu wa Mungu, kama vile tumesema, alipumzika na conversation ikaanza na yule nabii mzee ambaye alimpata, na sauti hiyo akaitii, akakosa kuitii ile sauti ya Mungu asipumzike, na akasawishiwa arudi tena, na Mungu hakupendezwa na jambo hilo. Watumishi wa Mungu, kanisa, nataka niseme siku ya leo, hakuna nafasi na hakuna wakati wa kupumzika. Narudia tena, nabii mzee anakufuata nyuma. Nabii mzee ambaye anataka kurudisha hata na kanisa nyuma, ako nyuma ya maisha yako. Nabii mzee ako nyuma ya ndoa yako. Nabii mzee ako nyuma ya watoto wako. Nabii mzee ako nyuma ya masomo, watoto wetu ambao mnasoma. Nabii mzee ako nyuma ya kazi yako. Usipumzike, usipumzike, usipumzike kuomba. Haleluya! Usipumzike kuomba, maana nabii mzee yako nyuma.
Watu wengi, washirika wengi, waumini wengi wamesinzia kuomba. Na neno linasema ya kwamba kesheni mkiomba. Ni kwa sababu nabii mzee ako nyuma. Haleluya. Usipumzike kusoma neno lake Mungu. Usipumzike kuhudhuria kanisa. Usipumzike kutoa matoleo ambayo Mungu anasema. Mungu anasema, sikiliza, kuna maneno ya watu na kuna maneno ya Mungu. Kuna watu ambao wanafikiria wanatolea muumbili, lakini hautolei muumbili. Haleluya. Nabii mzee anakudanganya. Nabii mzee nyuma yako unafikiria unatendea muumbili. Lakini nataka nikwambie, jihadhari na sauti ya nabii mzee, atakurudisha nyuma. Kaza mwendo. Haleluya. Nabii mzee wa fitina, nabii mzee wa masengenyo, nabii mzee wa chuki, nabii mzee wa mambo ya dunia, mambo ya kulevya na mambo mengine. Nataka nikwambie, ako nyuma yako, usipumzike, atakupata umetulia, na conversation itaendelea na atakurudisha nyuma. Usichanganyikiwe. Kuna wakati nilipeana mfano huu mahali. Baba mmoja alienda na mtoto wake wa kiume, na akamwambia, huku tuko nyikani, huku tuko in the wilderness, kuna wanyama wakali, kuna simba, kuna wanyama wengine, lakini katika hayo yote simba ni mnyama mkali sana na ndiye anatawala. Na akamwambia, tafadhali, maana niko karibu kuachana na wewe, chukua uta wako, chukua mishale yako, nikwambie. Na kijana akafanya hivyo, na akamwambia, nataka ufanye hivi. Ukiona simba anakuja, maana anaweza kuja wakati wowote, maana tuko katika territory ya wanyama na simba ndiyo hutokea sana. Akija, hebu futa uta wako ambao uko na mshale na upige mshale, na kisha ukimbie upande juu ya mti. Na baada ya muda mfupi baba akaenda, na alipoenda mara moja tu simba ikatokea. Kijana akachanganyikiwa. Kijana akachanganyikiwa, niliambiwa nifanye nini? Kijana aligeukia mti akaushoot na akakimbia akielekea kwenye simba. Usichanganyikiwe. Nabii mzee asije akakuchanganya. Haleluya. Haleluya. Fuata maneno ambayo Roho wa Mungu anasema ndani yako. Usichanganyikiwe. Kijana hakuweza kufaulu ni kwa sababu alichanganyikiwa. Kanisa la Mungu si la kuchanganyikiwa. Nataka tu tuimbe kama tumekaa, lakini akifika maybe, maana najua hatakosa neno moja la kusema tukiomba, ili msije mkachoka. Yesu msalaba wangu sasa nimejitwika, nikuandame Bwana wangu, wengine kuevuka. Yesu msalaba wangu sasa nimejitwika, nikuandame Bwana
Ujumbe kwamba tuikathyũmũe, tuikathyũmũe, tusipumzike. Mimi nimekuja wakati mzuri na mke wangu ambapo Mungu alitaka tusikie hilo neno ili tusipumzike. Nawe usipumzike, endelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mzee, ukiwa mtoto, wa rika ya katikati, ndũkathyũmũe. Wajaponisumbua, nitakukimbilia, mashaka yote nitayavumilia, nitakufuata, kufuata wewe mpaka dakika. Kufuata weza
Mũsumbĩ
wa mathayũ maitũ, tũinoa nĩtũũkũatĩĩa.
Amen.
Ethĩa kũkeethĩwa maũndũ maingĩ ma mĩnoo na kwaĩwa, tũkakũatĩĩa.
Oh yes.
Ona tũithyũmũa Ngai, nĩkwĩtha mũthũkũmi waku nĩwesĩla katĩkatĩ waitũ na atũthuthya akĩtũthangaasya tũikanoe.
Amen.
Ona tũikathyũmũe Ngai, nĩkwĩthĩwa ethĩa tũkathyũmũa Satani akoosa mwana.
Nĩw'o.
Ona tũikathokewe nĩ mawasya me kĩvathũkany'o ma andũ matekwenda kũthi na mbee. Eka tũkaũngamie ndeto yaku nthĩnĩ wa Jeshi la Wokovu.
Amen.
Mwana wa Ngai, nũseo nũndũ wa kũmũtũmĩa mũthũkũmi waku. Nĩkwĩthĩwa ĩkomano yĩĩ nthĩnĩ wa retirement ya inyia waitũ. Na ĩndĩ Ngai, nũndũ divisional commander nĩũkie, ndeto syake nĩ nzeo. Ndeto syake nĩ sya kwaka.
Yes.
Ngai enda ũkethĩwe nthĩnĩ wamo.
Amen.
Na ĩndĩ nũndũ ithyĩ twĩ aeni moo tũkie nĩ kenda tũtane ĩmwe.
Amen.
Ĩla tũkuma vandũnĩ vaa ũkamaũngamye.
Yes.
Ũkamalilikany'e kũendeea na mbee. Ũkamalilikany'e kwĩka nesa.
Amen.
Mũsyĩ ũũ wa Mũtitũ na Kathekani nyaĩ nũsyaĩtwe atongoi. Nĩ syĩtwanĩ ya Yesũ nĩtwavoya.
Yes. Amen.
Tushangilie Yesu.
Mbĩtĩkĩlyei athũkũmi asu ma Ngai nũndũ ala angĩ meĩ manakethania, athũkũmi asu makethanie na ĩndĩ program vala vatialĩte ĩkĩendeea. Ekai nĩte mwana-a-asa na mwĩĩtu-a-asa Kasiokas nĩ kenda moke ĩndĩ matũkethye officially na ĩndĩ program kuma vau ĩkĩendeea vala ĩtialĩte. Asante. Karibuni.
Yesu nataĩwe. Tumũkĩlye Yesu. Muinue Yesu kabisa. Bwana Yesu asifiwe vijana. Tumuinue Yesu. Haleluya. Ngai nĩ mũseo. Na mavinda onthe. Asante, nĩna mũvea mũnene mũno na Ngai. Nũndũ wa ũtũnenga kũkomana nenyu endwa ma Kathekani. Ala twathũkũmaa nenyu myaka ya vaasa na ku 2008, 08, 09 nĩw'o twaĩ Mtito Andei kwa ala matatwĩsĩ. Na ithyĩ twĩtawa Majors Leonard na Jane Kasyoka. 08 to vaasa, ni mbali. Nĩna Ngai ti mũnene watuma tũkomana. Tyo thayũ. Taingĩ maendie. Ĩĩ, na Ngai ndatwendete. Na ndatana mũno kũmwona. Congratulations, mama. Wĩvende na ndũmanyĩka wiye kelĩtu. Nĩwakalile kelĩtu. Hey, neema inatosha. Congratulations for finishing strong. Eh? Mwendo ameumaliza. Mwendo wa ujemedari ameumaliza. Imani amefanya nini? Huyu mama ni shujaa huyu. Nilifanya na yeye namwelewa. Ni shujaa wa imani. Pamoja na nyumba yake, na andũ mamwendete Ngai. Na nĩnalilikana meja ndĩmwĩa mwa, tavanga ũmbano nĩneesĩ ona andũ onthe malea kũka nyũmba ya Ngwembe, mailea kũka. Watu ambao wamejitoa kwa kazi ya Mungu. Na si bure, mmelipwa na mtaendelea kulipwa. Mwĩai Yesũ nataĩwe.
Vai kũthyũmũa. Wathyũmũĩa Home League Secretary, ndũnathyũmũĩa Ũkristo na wĩa wa Ngai. Nĩweew'a? Ndũkekale ũla mũthwii mũtumanu wakethie na usũsya makũmbĩ, na aya ngoo yake yĩkata, ĩthyũmũa yĩsae. Ndũkasye moathimo nĩmausũie kwaku nyũmba, na mausũa ngoonĩ yaku, yu wenda ũthyũmũa. Hapana, ni kusonga mbele. Kũendeea na mbee. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Ũsonge mbee na Ngai. Ngai nĩ mũĩkĩĩku. Biblia yĩtwĩa kana si mdhalimu. Agalatia, God is not unjust. Olwa nĩ wĩa witũ. Ndolawa na ndakolwa. Andũ nĩmatonya kũlwa nĩ wĩa ũla ũtethetye wa Ngai, kana o wĩa ũla ũtethetye ũku kwaku famĩlĩnĩ. Lakini Ngai ndolawa na ndakolwa. Endeea na ũkũathima mwaitũ. Retired Dominic, ũendee na kũathimwa. Kathekanĩ, kwatai vinya, Mwĩai nataĩwe.
Amen.
Mavinda wa kelĩ, kĩlungu kya 15 na mũsoa wa 7. Mbivilia yĩmwĩa, ongelekai vinya, na moko menyu maikaleele. Nĩkwĩthĩwa wĩa wenyu ũkeka ata? Ũkaĩvwa. Mwĩai nataĩwe. Ĩkanisa yĩyakĩtwe na andũ ma Kathekanĩ. Ũũ tũsengy'o. Moko menyu maikaleele, na mũikanoe nĩ kwĩka nesa, na Ngai aendee na ũmwathima. Asante, Ngai amwĩke nesa. Thank you.